Jinsi ya kuweka na kutumia app ya Soma Vitabu, unakwenda kwenye Play Store, kisha unatafuta Soma Vitabu, Soma Vitabu. Utakuja hapo, utakuja app ya kwanza kabisa Soma Vitabu yenye nembo ya vitabu na mduara, unafungua kisha unabonyeza install. Baada ya kuinstall, unafungua app, itafunguka, itakuonyesha vitabu ambavyo vipo kwenye app ambavyo vinaonekana hapo kama unavyoona. Sasa kabla ya kununua vitabu, unakuja kwenye profile, itakwambia log in au register. Kwa hiyo hapo kwa sababu ni mpya una register. Nenda sehemu ya register, utaandika namba ya simu, itakuletea ile kodi ya mwanzo, kwa hiyo usiweke sifuri. Andika namba labda 755953887. Unaweza verify phone number. Italeta message ambayo ina kodi. Kama line ipo kwenye simu italeta moja kwa moja. Baada ya hapo utahitaji kuandikisha jina, naweka jina Kirita, eneo, kisha unakwenda na register. Baada ya hapo utakuwa umeregister kwenye app yako. Jinsi ya kununua vitabu, unaenda kwenye kitabu ambacho unataka kukinunua, tuseme kitabu cha Pata Masaa Mawili ya Ziada, unakibonyeza. Hapa unaweza ukaangalia kwanza kitabu kina nini kabla ya kununua. Unasema read preview, itafungua ile sample ya kitabu kabla hujanunua kitabu kizima. Kitabu kimeshafunguka, hii ni preview. Unaweza ukasoma baadhi ya vitu ambavyo kwenye kitabu kama ambavyo vinavyoonekana kwenye hizo kurasa hapo. Sasa hapo utapata kionjo cha nini ambacho kwenye kitabu, lakini ukitaka kusoma kitabu kizima unapaswa ukinunue, ambako njia ya kununua ni rahisi sana. Unakuja kwenye kitabu na kifungua, kisha unabonyeza sehemu ya buy now. Itafunguka, itakuletea, itakupeleka sehemu ya my books, lakini itakwambia not paid. Kwa hiyo ili kuweza kulipia usome kitabu, utakifungua na kisha utabonyeza sehemu ya lipia kitabu. Bonyeza lipia kitabu, itakupeleka moja kwa moja kwenye, hakikisha namba ambayo unatumia kulipia ipo kwenye simu hiyo unayotumia, na pia iwe na fedha tayari kwa ajili ya kulipia. Utaonyesha kiasi ni shilingi 4,000 ya kulipia hapo. Utachagua kati ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money au Halo Pesa. Kwa mfano hapa tukitumia Tigo Pesa, utafungua hapo, itakutaka uruhusu ili ifanye malipo, utaruhusu, utaipa ruhusa ili iweze kufanya malipo. Unakuja kwenye app ya Soma Vitabu, unairuhusu ili iweze kufanya malipo kwenye simu yako. Sasa itakutaka uingize namba ya siri hapa ili kuweza kulipia hicho kitabu ambacho umekiomba. Baada ya kuingiza namba ya siri, unabonyeza confirm, kisha itafanya muamala kama inavyoonekana hapo. Itaonekana fedha inaenda kwenye malipo ya kitabu. Baada ya kuwa umelipa fedha, unakata hapo, kisha unakuja kwenye my books, unarudi kwenye vitabu. Unaporudi kwenye vitabu itakuonyesha bado not paid, kwa hiyo utafungua, kisha utaomba kitabu kithibitishwe. Kithibitisho ambao umeshalipia, na hapo utatuma namba ambayo umelipia. Mfano hapa tulitumia namba 0717 39 62 53. Kwa hiyo unaweka done, unakuja thibitisha malipo, unasema yes, unataka kuthibitisha, alafu uthibitisho utaenda. Baada ya muda uthibitisho umefanyika na kitabu kitaonekana kimeshalipiwa tayari. Kwa hiyo unachokifanya sasa ni kuingia kwenye kitabu na kuanza kukisoma. Kitabu kinakosa kinafungua kitabu chote. Inaonekana kitabu chote ambacho umekilipia.
Unaweza ukasoma kwa muda wote ambao utakuwa unataka wewe mwenyewe. Kitabu kinakuwa ipo kwenye my books. Ukirudi kwenye app mwanzo utakuta vitabu vingine kama vilivyo, kama vinavyoonekana hapo. Vitabu vingine vipo kama viko, lakini ukitaka kusoma kitabu ambacho ushalipia unakuja kwenye my books, itaonyesha kitabu ambacho tayari ushakilipia hapo, na wewe unaweza kuendelea kusoma kama unavyotaka. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kutumia app yetu ya Soma Vitabu, na ambayo ni njia rahisi sana ya kusoma vitabu na kunufaika.